Karibu ndugu mtazamaji katika kipindi kinachoangazia mikopo ya nyumba ya muda mrefu, yaani mortgage. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Leo tumeitembelea Bank ABC, ni moja ya benki inayowahudumia Watanzania wengi. Na hapa tuko na mkuu wa idara ya mikopo Bank ABC, ndugu Salehe Ramadhan. Anatueleza historia ya benki hii katika utoaji wa mikopo wa nyumba na uhusiano walionao Bank ABC na TMRC.
Benki ABC ni benki ya biashara kama ilivyo benki zingine zote. Inatoa huduma kwa watu aina zote, watu wenye kipato cha chini, cha kati, cha juu, mashirika mbalimbali, wafanyabiashara kila aina. Kwa hiyo ni benki ambayo inajumuishi kwa watu wote. Na benki yetu ina matawi Dar es Salaam na mikoani. Dar es Salaam tuna matawi matatu, moja liko hapa makao makuu Uhuru, lingine liko Kariakoo, lingine liko Tegeta, na kule mikoani pia yako matawi matatu. Moja liko makao makuu ya nchi Dodoma, lingine liko Arusha ila siku nyingi kidogo, na pia hata lingine liko Mwanza. Lakini sio hapo tu, benki yetu inatoa huduma kwa zaidi ya kwenye matawi. Kwa hiyo pia tunatoa huduma za kwa mfano mikopo kwa watumishi wa serikali. Kwa hiyo hii sasa imekwenda tuko kila mahali tuna ofisi za mauzo nchi nzima, na ni benki kama zote. Kwa hiyo tunafanya kuchukua deposit, amana za wananchi, tunatoa mikopo, tunafanya garanti za wafanya biashara, makandarasi, tunafanya mpaka sim banking, internet banking, kila aina ya huduma tunatoa. Kwa hiyo mpaka huduma mikopo hii ya nyumba ndio ambayo sasa imetufanya tupo karibu na TMRC. TMRC ni Tanzania Mortgage Finance, kwa hiyo kazi yao ni kutoa mikopo ambayo wanatoa kwa mabenki ili mabenki yakopeshe wananchi wa kawaida. Ni muda mrefu tumejiona toka naanzishwa, na sisi ni kwa wanahisa wa mwanzo. Sisi ni benki ambayo na pia inamiliki hisa kama benki zingine, kwa sababu mdau mkuu wa TMRC ni mabenki na wanahisa, na ingawa siku hizi kuna mashirika mengine mengi ambayo sio ya benki, lakini tulikuwa kutoka mwanzo kati ya TMRC inaanzishwa.
Utaratibu wa mikopo ya nyumba ukoje katika Bank ABC?
Kwanza especially mikopo ya nyumba tunapatia Watanzania ambao awe mfanyabiashara anapata, awe mfanyakazi anapata, na mtu mwenye kipato ambacho tunaweza tukakithibitisha, basi hawa wote wanaweza kupata kwa masharti nafuu.
Mnathibitisha vipi kuwa Mtanzania huyu ana kipato cha kuweza kupata mkopo katika benki yenu?
Ni kwa mfano mtu mfanyakazi tunamthibitisha kwamba huyu ana kipato kwa kujua anafanya kazi, kwa hiyo tunapata ile barua ya mwajiri. Kwa hiyo tunapata uthibitisho kutoka kwa mwajiri kwamba huyu ni mfanyakazi wangu na vipato vyake ni hichi hapa. Kwa hiyo baadaye pia tunachukua ile hati ya mshahara, pay slip yake au salary slip yake. Na kwa mfanya biashara tunamthibitisha kipato chake kwa kuangalia biashara yake, kuikagua vizuri, kuona kwamba yeye ni miliki halali, au kwa kuangalia dokumenti zote zile za biashara, leseni, taksi, namba za kila kitu, na kisha tunamthibitisha kwa kuangalia jinsi anavyopata mapato yake kwa mwezi, kwa mwaka, na kuona makato. Je, tukishapata mkopo tunaweza akalipa bila tatizo lolote. Kwa hiyo ndio uthibitisho mkubwa tunatumia.
Chanzo cha fedha mnazozikopesha kinatoka wapi?
Vyanzo vya pesa kikubwa ni amana za wananchi. Kwa amana zao ndio chanzo kikuu. Lakini kwa mikopo ya nyumba sasa, chanzo kikubwa kilichoongezeka ni mikopo kutoka Tanzania Mortgage Finance Company TMRC. Kwa hiyo tuna vyanzo vingi, lakini kwa mikopo specifically sehemu kubwa inatoka TMRC.
Fedha hii mnayokopeshwa na TMRC, mtu anaweza kukopa kwa matumizi mengine tofauti na ununuzi au ujenzi wa nyumba?
Na lengo kuu la TMRC na benki yetu kwenye mikopo ya nyumba ni kuwawezesha Watanzania wawe na makazi, kwa sababu makazi hasa mijini Ni changamoto kubwa. Kwa hiyo benki yetu, tunajua benki zingine pia zinatoa mikopo ya nyumba, lakini sisi tunalenga kabisa katika kutatua tatizo kubwa la makazi ili watu wamiliki nyumba, na kumiliki nyumba kuna faida nyingi. Baadaye inamsaidia kupata kipato kwenda benki, hata benki yetu akija na kwa kama dhamana, kwa hiyo inamsaidia. Kwa hiyo asilimia kubwa na malengo makubwa ya mikopo tunayotoa nyumba ni kwa ajili ya makazi, wapate makazi bora wananchi.
Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuja kuzungumzia mchango wa TMRC katika sekta ya makazi hapa nchini.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda Mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Umeeleza hapo awali mlikuwa mkitoa mikopo ya nyumba kwa kutumia amana za wateja wenu. Je, unazungumziaje mchango wa TMRC katika sekta ya nyumba hapa nchini?
Uwepo wa TMRC na ujaji wake toka uanzishwaji wake umeleta unafuu mkubwa kwenye soko zima au mikopo hii ya nyumba, kwa sababu haya matatizo niliyoeleza kama changamoto hapo awali yamejibiwa kwa uwepo wa TMRC, kwa sababu TMRC imetupatia sasa fedha ambazo hizi fedha zina unafuu ukilinganisha na fedha amana za wateja. Kwa hiyo unafuu ni kwenye riba. Riba ni ndogo sana, kwa sababu mwananchi akiweka pesa yake benki anataka riba kuanzia 10% na kuendelea, lakini TMRC haipo hapo. Matokeo hata mikopo yake tunatoa kwa riba nafuu sana. TMRC inatupatia pesa za muda mrefu sasa. Kwa hiyo changamoto nilizungumza hapo awali kwamba tunatoa mikopo ya muda mfupi ni kwa sababu tu tunachukua amana za wateja ambazo za muda mfupi. TMRC inatupatia hela za muda mrefu sana. Kwa hiyo hii inatupatia unafuu kwa wateja kuchukua mkopo sasa kwa muda mrefu, kwa hiyo makato ya kila mwezi yanakuwa madogo. Kwa hiyo TMRC imekuja kuboresha kwa mtindo huo, mabenki ambao ndio wanakopesha hizo pesa ambao wanapata kutoka TMRC wanakuwa na wigo mkubwa wa kukopesha wateja kwa riba nafuu na muda mrefu. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona hapo mbele makazi yatakuwa bora zaidi na unafuu, na wananchi watapata elimu ya kutosha ili wasiendelee kujenga kidogo kidogo kwa miaka mingi, wakati TMRC fund zipo, anakuja mara moja anachukua pesa leo, baada ya muda kama kununua, ananunua, anaweka kwenye nyumba yake, alafu kwa muda mrefu analipa kidogo kidogo.
Ili Watanzania wengi waweze kunufaika na mikopo ya nyumba, Bank ABC inachukua hatua gani kutoa elimu ili wananchi wengi kuelewa mpango huu?
Tunafanya juhudi kubwa sana ili tuwafikie wananchi wengi, Watanzania wengi. Kama nilivyosema awali, changamoto kubwa ilikuwa ni elimu ya wateja wetu kuhusu mpango mzima wa mikopo ya nyumba. Kwa hiyo tunafanya kila wakati, tunatoa elimu kwa wateja wetu na wale ambao tunatarajia wateja wetu ili wapate kuelewa kwamba tusichanganye kati ya mikopo ya kawaida na mikopo ya nyumba. Kwa hiyo hii itasaidia kuwafanya waje benki na kupata elimu na kupata mikopo hiyo. Maafisa wetu pia kila wakati wanakutana na wateja, kabla hajamkopesha ni kumfahamisha na kumwelimisha. Hii inasaidia sana kupata elimu na uelewa mkubwa kwa wateja wetu. Lakini kila mara kwa mara pia tuna vipindi vingi, tuna vipindi vya radio, tuna makampeni mbalimbali ili wananchi wapate kupata kuelewa kuhusu mikopo ya nyumba Na wadau wengi sana. Hata siku hizi pia TMRC inashirikiana na mabenki mbalimbali ikiwepo yetu kwenye kutoa hizi elimu kuhusu mikopo ya nyumba na unafuu wake, ili kupunguza watu kujibana kwenye kipato cha kila siku, ili wajenge kidogo kidogo na chukua muda mrefu sana, na nyumba hata uimara wake unakuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo ni juhudi mbali tunafanya ili wananchi wapate elimu na sisi kusogea kwa wananchi, lakini kubwa pia tunafikiria na kupunguza riba. Kwa kuwa tunapata pesa kutoka TMRC ambayo riba nafuu, basi na sisi tutapunguza riba zaidi ili wananchi wazidi kupata unafuu, ili wana makazi bora na wengi wawe na makazi yao wanayomiliki.
Mpaka sasa Watanzania wangapi wamenufaika na mikopo hii katika benki yenu?
Benki yetu tumetoa mikopo mingi kwa ujumla, mingi sana ya nyumba, na hata imefika mahali ambapo mwingine ana nyumba tayari, lakini sio dhambi kumiliki nyumba nyingine. Kwa hiyo tuna mikopo yetu aina fulani ambayo mwenye nyumba anakuja, tunaithamini nyumba yake, tunampatia mkopo, yeye sasa ana uwezo wa kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo hii sasa bado inaendelea kuongeza kipato cha familia, ubora wa maisha unaongezeka, lakini wana uwezo sasa hata kufungua biashara kwa sababu tayari wana pesa ambayo inatokana na hela kutoka benki.
Dhamana ya mikopo hiyo ya nyumba ni nini?
Kwa kifupi, mikopo ya nyumba ni mikopo rahisi, mepesi. Kwa hiyo dhamana yake ni ile ile nyumba ambayo mteja anainunua au tunamkopesha. Kwa hiyo hana haja tena kutafuta nyumba nyingine, kutafuta dhamana nyingine, ni ile ile nyumba ndio dhamana yake. Kwa hiyo nyumba inakuwa anakaa mule kama makazi, alikuwa akilipa kodi tena halipi, na hiyo hiyo ndio inakuwa dhamana ya mkopo. Kwa hiyo elimu hii ikishazidi kutapakaa, nadhani wananchi watakuja wakiwa hawana wasiwasi kwamba mikopo ya nyumba dhamana ni ile nyumba ambayo sasa imenunuliwa na benki.
Baadhi ya Watanzania wamekuwa na wasiwasi wa kukopa mikopo ya nyumba ya muda mrefu, kuhofia kunyang'anywa nyumba pindi wanaposhindwa kufanya marejesho ya mikopo kutokana na changamoto mbalimbali. Mnawashauri nini Watanzania hawa?
Hii ni elimu ambayo tunaitoa siku zote na kwa wateja wetu ili kuwaondoa hofu, kwa sababu hata kama hujachukua mkopo, kwa mfano wale ambao wanajenga bila mikopo, inakuta wanajenga muda mrefu sana mpaka nyumba inapokwisha, hata yeye ashachoka sana. Wakati huo huo hata nyumba wakati huo anakuwa hana, lakini anajenga kidogo kidogo, anakaa nyumba ya kupanga. Kwa hiyo ana kazi mbili pale. Ana kazi kwanza ya kulipa kodi ya kila mwezi ya mwenye nyumba anapokaa, halafu anatakiwa ajibane tena aanze kudunduliza ili ajenge. Kwa hiyo ni kazi kubwa. Lakini akija benki tukimpatia mkopo, kwa hiyo moja kwa moja anaingia kwenye nyumba yake mara moja, ile kodi alikuwa akilipa kwa mwenye nyumba inakuwa ishafutika. Hii sasa ndio inakuwa malipo ya kila mwezi ya benki. Miaka ya kuchagua ni wewe mwenyewe. Kipato chako kikuruhusu miaka 5 kwa benki yetu sawa, miaka 10 sawa, miaka 20 ambayo umeniuliza hapo ni sawa. Miaka 20 mizuri kwa sababu sasa unalipa kidogo kidogo. Mkopo ambao ungelipa kwa miaka 5, manake marejesho kila mwezi ni makubwa sana. Ukiyagawanya haya kwa muda mrefu zaidi, miaka kama 10 mpaka 20, inakuwa ni riba ile au marejesho kila mwezi ni madogo sana. Kwa hiyo hii sasa inasaidia familia na mteja wetu kupata kipato cha ziada kwa mambo yake mengine. Hata ukipata matatizo huko mbeleni, mikopo yetu sisi inakatiwa na bima, bima ya maisha na bima ya ulemavu wa muda mrefu. Kwa hiyo ikishatokea tatizo kama hilo, mkopo miaka 20, bima wapo kwa sababu ushalipia tayari makato yao, unakuta ule mkopo sasa bima wanaochukua. Kwa hiyo wasiwasi huo ndio elimu tunaitoa, wananchi wasiogope, waje wachukue muda kwa muda wanaotaka mpaka miaka 20, muda wowote za uhuru kuchagua, lakini wakijua kwa salama na pia wanaona nafuu kuliko kuchukua muda mfupi.
Kiwango cha mkopo wa nyumba mnaotoa unaanzia kiasi gani na muda wa marejesho unaenda mpaka miaka mingapi?
Sisi kiasi chochote mtu anaona nyumba yangu hii milioni 20, milioni 30, utakwenda kadri ya uwezo wako kulipa. Hata utaka milioni 200, 300, 400, 500 tutakupatia. Cha msingi sisi kama benki itakuwa tushathibitisha kama nilivyosema hapo awali kipato chako kama kinamudu. Na muda kama nilivyosema utalipa kwa muda miaka kuanzia 5, 10, 20. Uchaguzi unakuwa mteja kutokana mwenyewe anapoona hapo atamudu, atalipa bila tatizo lolote.
Katika kutekeleza mpango huu, benki yenu inalenga Watanzania wa kundi gani?
Mikopo hii ya nyumba tunawakaribisha na tunawalenga Watanzania wote. Mfanyabiashara anakaribishwa, hata biashara ndogo ndogo, kwa sababu kila mtu ana nyumba ambayo ataichagua saizi yake na kwa thamani yake. Iwe mfanyakazi wa serikali tunakopesha, mfanyakazi wa mashirika binafsi wanakopeshwa. Kwa hiyo mikopo yetu ya nyumba ni ya kila mtu mwenye uhitaji kwa muda mzuri, kama nilivyosema hapo awali, miaka ya kulipa kuanzia miaka 5, 10 mpaka 20.
Je, changamoto gani mnakumbana nazo katika utekelezaji wa mpango huu?
Ndugu mtangazaji, kwenye kila shughuli yote hasa za kibiashara hizi changamoto zipo. Pamoja na mazuri mengi ambayo ninayazungumza kuhusu mikopo ya nyumba, bado changamoto zipo nyingi tu, ingawa kila siku juhudi ambazo zinafanyika katika hatua yetu ya kibenki, katika hatua ya kiserikali na kila washikadau wengi wanahusika kwenye kudili na changamoto hizo. Changamoto kubwa tulionayo ni elimu. Elimu ya mikopo ya nyumba. Wateja wengi, Watanzania wengi wanakosa elimu hii, matokeo yake wanajikuta wanajenga kidogo kidogo kwa miaka mingi sana. Wakati angeenda benki mara moja, angechukua mkopo mara moja, akaingia kwenye nyumba mara moja, alafu akalipa kwa muda mrefu zaidi. Changamoto nyingine kubwa tulionayo ni katika zile hati za umiliki. Benki inapotoa pesa inataka sasa huyu mmiliki mpya aliyenunua nyumba apate umiliki haraka, ili benki naye ifanye taratibu zake za kibenki za kumiliki hii nyumba mpaka hapo ambapo mkopo utakwisha. Kwa hiyo kwenye kuhamisha huu umiliki ndipo ambapo kuna changamoto kubwa za utaratibu wa kuhamisha na mwisho wake na kufanya umiliki wa mnunuzi wa hii nyumba. Kwa hiyo hii ni changamoto kwenye haiti, kwa sababu nyumba nyingi pia Dar es Salaam hapa au nchini kwetu unakuta hazina hati halisi za nyumba. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, ingawa tunaona juhudi kubwa sasa hivi serikali kwenye kuwahamasisha wananchi wamiliki hati zao na kurasimisha maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii changamoto hii inakwenda vizuri. Changamoto nyingine kubwa ambayo inahusika kwenye mikopo ya nyumba, kwa kuwa mikopo hii ya muda mrefu, basi riba pia ni changamoto. Kwa maana hiyo bado riba za benki nyingi ziko juu. Mikopo ya nyumba, mikopo ya muda mrefu, itakiwa riba yake isiwe juu sana, hiyo ya wastani iwe ndogo ili kuwe na unafuu kwa mteja. Lakini hili pia napata jibu kwa sababu TMRC inakopesha haya mabenki ili ikakopeshe kwa wananchi. Kwa hiyo riba tupatia ni ndogo. Kwa hiyo tuna nafuu huu wa kusolve hili tatizo la changamoto ya nyumba. Kabla hapo riba za nyumba, mikopo ya nyumba kwa ni juu kwa sababu vyanzo vya pesa ni amana za wananchi. Hasa amana za wananchi kwa kawaida zinakuwa za muda mfupi na riba kubwa. Kwa matokeo benki inakuwa haina uhuru mkubwa. Lakini uwepo wa TMRC umetusaidia kwenye changamoto hii ya riba, kwa wananchi wengi wanapata nafuu. Na kingine kilichokuwa kikubwa ni changamoto iliyopo ilikuwa mikopo ya nyumba ilikuwa tolewa kwa muda mfupi sana. Matokeo yake marejesho yanakuwa makubwa sana. Hasa kupata pesa kutoka TMRC kwa mabenki haya ambao wanatoa hela ya muda mrefu imetusaidia na sisi kutoa mikopo ya muda mrefu. Kwa hiyo wananchi sasa wakopaji wetu wanalipa kidogo kidogo kwa muda mrefu bila wasiwasi wote, na kwa hiyo tunategemea makazi kwa wananchi wetu yataimarika, na changamoto nyingi tunazosema hapa zitaendelea kupata majibu kadri siku zinazokwenda.
Ni ipi mipango yenu ya baadaye ya kuipatia maendeleo sekta ya nyumba kupitia mikopo mnayopata kutoka TMRC?
Kwa kuwa sasa uelewa pia umeanza kuimarika na wateja wengi wanakwenda benki kuchukua mikopo, wakijua mikopo ya nyumba pia ina aina nyingi sana. Wapo wanaonunua, wapo wanaojenga, wapo wenye nyumba zao na kuzitoa kujenga nyumba zingine. Kwa hiyo sisi kama benki, mpango wetu muda mrefu ni kuhakikisha kwamba tunawafikia sasa Watanzania wengi zaidi, na tufanikiwe pia mpango wetu kuhakikisha kwamba makazi yanakuwa bora zaidi Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu mzuri zaidi kuwapatia mikopo inayotosheleza na kwa kutumia njia nzuri zaidi ili wananchi wawe na nyumba zaidi. Lakini pia tuna mpango mkubwa kuhakikisha kwamba riba zetu pia zinashuka sana ili wananchi wapate unafuu zaidi, ili wengi wapate kushawishika na kuchukua mikopo hii ya nyumba ili kuboresha maisha yao ya kila siku.
Kutokana na maelezo uliyoyatoa hapa, yaweza kuwa kuna Mtanzania amevutiwa na masharti yenu na anatamani kupata mikopo ya nyumba kutoka Bank ABC, lakini anashindwa kutokana na yeye kuwa benki tofauti. Mnamsaidiaje Mtanzania huyu?
Sisi kama benki tumefungua milango kwa Watanzania wote, wateja wote, ili waje kunufaika na mikopo hii ya nyumba bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo hata kama mteja ana mkopo au mteja benki nyingine, sisi bado tunaendelea kumshawishi na tuna uwezo kuchukua hata mkopo wake wa kule kama biashara tukahamishia kwetu ili tumpatie mkopo wa nyumba. Hata kama mkopo wa nyumba yupo nao kule, lakini hajakamilisha malengo yake, nyumba haijafikia alipotaka ifikie, tutauchukua ule wa kule, tutamwongezea na kingine zaidi ili nyumba yake iwe nzuri zaidi na amalizie kutokana na jinsi alivyopanga. Kwa hiyo tunaendelea kuwaelimisha watu na kuwaomba na waje kwetu, sisi tunaendelea kwa support siku zote ili wapate mikopo ya nyumba yenye unafuu kwenye riba, kwenye kiwango cha mkopo na kwenye muda mzuri mrefu wa kulipa.
Ushauri wako kwa mtu anayelipia kodi ya nyumba wakati ile kodi angeweza kulipia mkopo na baadaye kumiliki nyumba?
Yaani hiyo ni elimu ambayo sasa imefika, hasa wale ambao wamepanga nyumba. Tunawaambia kwamba ile kodi yake inalipa kila mwezi, kila miezi mitatu, kila miezi sita au mwaka, basi hile hile sasa itatumika kuwa malipo ya mkopo wa nyumba. Kwa hiyo aje benki ABC achukue mkopo, amiliki nyumba mara moja, alafu ile kodi yake kila mwezi sasa inageuka inakuwa ni malipo ya mkopo. Baada ya muda aliochagua ile nyumba inakuwa yake.
Tukiwa tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, una neno lolote la kumwambia mtazamaji anayetutazama sasa?
Ningependa kuwafahamisha Watanzania, wateja na kila mmoja wetu kama benki ABC ni benki ya biashara kama zilivyo benki nyingine zote. Tunatoa product zote, kwa maana tunachukua deposit zao kwa riba nzuri, tunawapatia mikopo kwa riba nzuri, mpaka mikopo ya nyumba kwa riba nzuri. Internet banking ipo, eSIM banking zipo, dhamana kwa wale makandarasi guarantee zipo, na kila kitu, transfers kupeleka benki, kupeleka hela nchi duniani kote zipo. Kwa kila huduma ambazo nafanya na benki yote ya biashara, benki ya ABC pia inafanya kwa ubora zaidi na kwa uharaka zaidi na kwa umakini zaidi.
Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa udhamini wa Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC kwa kushirikiana na Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Mimi naitwa Eva Adamson Chamja. Hadi wakati mwingine.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana Nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.